MCL Digital.
Katika kuhakikisha kuwa kampuni ya simu ya Tigo inaendelea kuboresha huduma yake ya Tigo Pesa, imeendelea kuboresha huduma hiyo kwa kutumia mawakala wake, jambo lililopelekea hivi sasa kuwa huduma kamili ya kifedha. Akizungumza na waandishi wa habari wakati wa kutoa hundi kwa washindi wa promosheni ya tatu ya mawakala wa Tigo Pesa, ikiwa ni sehemu ya kurudisha shukrani kwa mawakala hao nchi nzima, kaimu mkuu wa kitengo cha Tigo Pesa wa kampuni hiyo Angelica Pesha anasema,
Tumekuwa kwa kasi kwa toka tumeanza biashara mwaka 2010, kutoka katika kampuni ambayo inafanya au huduma ambayo ni ya kutuma na kupokea fedha mpaka kuwa huduma kamili ya kifedha. Kwa sasa mwaka 2020 tuna huduma na bidhaa mbalimbali. Tuna huduma kwa ajili ya malipo ya biashara na huduma, yani merchant payments. Tunatoa mikopo mbalimbali, micro loans, na pia tunatoa bima, micro insurance. Kwa hiyo kwa sasa sisi kama Tigo Pesa ni huduma kamili ya kifedha, na tusingeweza kufika hapa bila support ya mawakala wetu, ambao ndio maana kila mwaka tunajaribu kubuni njia za kuwashukuru na kuendelea kufanya kazi nao na kuwa motivate.
Amesema lengo la kutoa zawadi hizo ni kutambua umuhimu wa mawakala wao nchi nzima.
Hii promotion ilikuwa ni promotion ambayo ilifanyika kwa nchi nzima. Ilikuwa inafanyika katika ngazi mbili, ngazi ya kikanda na ngazi ya kitaifa. Tulikuwa tuna washindi katika kila kanda, kanda za Tigo ambayo ni kanda ya Pwani, Kaskazini, Kusini na kanda ya Ziwa. Na katika kila kanda tulikuwa tuna washindi wawili, mshindi wa kwanza na mshindi wa pili. Nikimaanisha kwamba mshindi wa kwanza alikuwa anashinda milioni 3 na mshindi wa pili alikuwa anashinda milioni 2. Kwa hiyo kwa mwezi wa Disemba tumekuwa na zaidi ya milioni 50 ambazo zimeshindaniwa, na katika mawakala hao mawakala 8 walishinda katika ngazi ya kanda ambayo tumetoa milioni 20 kwa hao mawakala wetu. Na kwa leo tunapenda kuwatambulisha washindi wakuu wa kitaifa. Kwa hiyo ngazi ya kitaifa ilikuwa na washindi wawili ambao niko nao hapa mbele. Mshindi wa kwanza ambaye ameshinda milioni 20 na mshindi wa pili ameshinda milioni 10.
Na hapa washindi waliopokea hundi ya shilingi milioni 20 na milioni 10 wakaeleza hisia zao mara baada ya kukabidhiwa hundi zao.
Naitwa Hajra Taj Mohamed Fadhil. Kwanza niseme alhamdulillah kwa imani yangu. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kwa kuwa mimi ni mshindi kinara, kwa hilo namshukuru sana. Pili, nashukuru kampuni ya Tigo kwa kuanzisha haya mashindano ili kutupa changamoto kuweza kufanya na kuwa kinara kama nilivyokuwa. Hii pesa niliyopata nilikuwa nataka kuongeza mtaji kwenye biashara yangu na kufungua sehemu nyingine ili kuweza kufanya kazi vizuri.
Jina ni Suleiman Hussein kutoka Zanzibar. Kwanza kabisa nitoe shukrani zangu kwa Mungu, niseme alhamdulillah. Pili, pia nawashukuru sana Tigo. Hii haikuwa ni mara ya kwanza, ni mara zaidi ya mara tatu kushinda. Nashukuru kwa hilo, nashiriki na namshukuru Mungu ananiwezesha kuwa nashinda mara nyingi. Milioni 10 nimeshinda na mpango wa kufanyia hii milioni 10 kuboresha biashara yangu na kukuza mtaji. Nashukuru sana Tigo, nashukuru sana.
Tigo Pesa Wakala Promotion ilianza mwezi Septemba mwaka 2019 ambapo washindi 12 wametoka katika kanda nne za Tigo, kanda ya Ziwa, Pwani, Nyanda za Juu Kusini na Kaskazini.
Subscribe MCL Digital.